Bwana, taarifa kutoka Iran inasema mwanamke wa miaka 107 apona COVID-19. Lakini pia kutoka nchi ya China, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo aifokea Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa China ameifokea Marekani kwa madai ya viongozi wa taifa hilo kueneza uvumi kuhusu chanzo cha mlipuko wa virusi vya korona na kutaka kuinyanyapaa China. Waziri huyo amesema hali hiyo inaweza kusababisha nchi hizo kurejea tena katika enzi za vita baridi kati ya China na Marekani. Kutoka Iran, mwanamke wa miaka 107 amepona virusi vya korona ambaye alilazwa katika hospitali ya Kansal iliyopo jijini Arak. Inaelezwa kuwa mwanamke huyo amepona virusi vya korona kwa msaada wa madaktari pamoja na manesi wa hospitali hiyo. Iran ni miongoni mwa nchi za Mashariki ya Kati zilizoathirika zaidi na virusi vya korona, ambayo imerekodi visa 135,701 na vifo kuwa 7,417, huku wagonjwa waliopona wamefika 105,801. Mpaka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala la kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.